Baada ya ile siku za kusubiria kwa muda mrefu sana kuhusiana na Donatella EP ambayo aliahidi kuitoa 2019, lakini mwisho siku ikaja kusogezwa mpaka 2020. Final kabisa ikiwa ni Jumatatu ambayo Tanasha Donna ameamua kudondosha goma lake hilo ambalo linakuwa linapatikana kupitia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Donatella EP. Fahamu kwamba Tanasha Donna alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram miezi kadhaa na kuweka list ya ngoma, lakini vile kutag list ya wasanii ambao ataweza kushirikiana nao kwa kuweka alama ya bendera. Na from Bongo Tanzania aliweka kama bendera mbili vya kiashiria kwamba kuna wasanii wawili ambao atashirikiana nao kwenye Donatella EP. Na by the way, kwenye ngoma ambayo imetoka siku ya Jumatatu ambayo inafahamika kama La Vie, ngoma hii bwana amemshirikisha msanii kupitia record label ya WCB ambaye anafahamika kama MBOSSO. Ngoma inafahamika kama La Vie. Ngoma hii ikiwa chini ya producer S2Kizzy kwenye mixtape ambayo amefanya kila kitu ni Liza kupitia record label ya WCB, akiwa vile vile kwa swala zima la video likiwa inashirikiana na Kenny. So unaona kabisa ngoma hii imefanyika kila kitu na Watanzania kabisa. Kidesign fulani ni mama ya bosi, basi bosi akaamua kupita na swala zima la kutengeneza video kali kabisa na ngoma ikawa kali kabisa ndani ya 2020. So ameanza na ngoma ya kwanza ambayo hii ni soundtrack ya kwanza kabisa kupitia Donatella EP ambayo inakwenda kwa jina la La Vie, akiwa amemshirikisha msanii mkubwa kabisa kupitia record label ya WCB ambaye anafahamika kama MBOSSO Khan. Inafahamika Tanasha Donna atakuwa anadondosha ngoma kila wiki. Baada ya ngoma hii kutrend zaidi, basi atakuwa anaendelea kudondosha ngoma kadhaa. Ala final kabisa atakuja na swala zima la exclusive kabisa uzinduzi wa Donatella EP yake kama alivyoahidi, nda moja itafanyika Bongo Tanzania, lakini vile nyingine itafanyika Nairobi, Kenya. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo Tanasha Donna aliamua kupost na kueleza maelezo yote kuhusiana na ngoma yake hiyo. Alipost cover hivi ambayo inaonyesha kuhusiana na ngoma hiyo ambayo amemshirikisha MBOSSO all the way kupitia kwa label ya WCB. Kwenye caption nikinukuu aliandika hivi, "This one is for the lovers." Alafu akaweka kiemoji fulani hivi kama kuonyesha kitu kiko lit kinoma. Akaandika La Vie ft MBOSSO, yani jina la nyimbo na msanii ambaye amemshirikisha. Audio available exclusive on all Boomplay na kila kitu. Tunafahamu kabisa Tanasha Donna alisign up kupitia Boomplay 2019 na kusema kwamba hii pia ilikuwa ni moja ya sababu kubwa sana ambayo ilimfanya yeye kuchelewa kufanya mziki wake, yani kuwa na kitu connection kubwa zaidi na kuhakikisha kija na mziki wake basi usambazaji wa kazi zake pia unakuwa ni mzuri zaidi. Unaambiwa kibongo bongo mziki kusambaa unakuwa ni kitu rahisi sana, lakini kwa mujibu wa mziki ambao umekuwa unafanyika Kenya, mziki umekuwa ni mgumu sana. So msanii kama huyu Tanasha Donna ambaye bado ni chipukizi alafu anapata nafasi kubwa kama hizi, hizi ni moja ya big step kabisa ambazo mrembo huyu Tanasha Donna amekuwa akizifanya kuanzia alipoanza mziki wake 2019 mpaka mwaka huu 2020. Na kama kawaida support kubwa kabisa ambayo Tanasha Donna amekuwa akipata ni kupitia Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake, lakini vile ni star moja mkubwa sana kupitia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kupitia mziki ambao amekuwa akiufanya. So Diamond pia akaamua kupost kuhusiana na ngoma hiyo ya Tanasha Donna akiwa amemshirikisha msanii wake ambaye anafahamika kama MBOSSO Khan. Alipost kipande hivi kupitia YouTube, yani kama kile kipande ambacho kilikuwa kinatazamia YouTube, na ukizingatia ngoma hii ni ngoma ambayo ina masaa machache tu tangia itoke, lakini tayari imeshafikisha 17K. So ni mbio nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kuonekana. Tanasha Donna amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaendelea kuja juu zaidi kutokea Kenya, lakini vile vile amekuwa na support kubwa zaidi kutokea hapa Tanzania. Ishu nzima ikaonekana kuishia hapa. Watu mbalimbali, nazungumzia watu marafiki, washikaji pia wakaonekana kushow love yao ya kutosha kabisa juu ya kile kitu ambacho Tanasha Donna amekuwa akikifanya. Tanasha Donna alivyoanza na Radio na Easy, hizi zilikuwa ni ngoma ambazo zilimtambulisha, lakini vile vile kukamata confidence mbalimbali za mashabiki zake. Na hatimaye kupitia Donatella EP ambayo itakuwa na ngoma kadhaa, inathaminika kabisa Tanasha Donna atakuwa ameendelea kuongoza uthamini wake mkubwa zaidi kwenye muziki wake ambao amekuwa akiufanya. Kama tayari umepata nafasi ya kuangalia ngoma hii ya Tanasha Donna, ina ngoma fulani hivi yenye mandhari ya kimapenzi kama jina linavyokwenda La Vie, lakini vile vile ni ngoma ambayo ina lugha nyingi sana kama vile alivyoahidi, alisema ataleta Kiswahili kikiwa kingi zaidi kwenye ngoma zake ambazo zinapatikana kupitia Donatella EP. Na kupitia ngoma hii, kwa sababu tayari MBOSSO Khan amesikika, ni ngoma fulani hivi ya kimapenzi, lakini vile kumekuwa na Kiingereza, Kiswahili na Kifaransa kwa mbali ambacho mrembo Tanasha Donna amekuwa akikiingizia. Sasa hivi unaambiwa muziki ni kitu ambacho kikisimamia haswa basi lazima pia kifanye vizuri zaidi. Na Tanasha Donna kwenye swala zima la kuhakikisha production yake nzima ya muziki inakwenda poa, imeonekana kuwa shwari, kuanzia swala zima la audio kuwa ni very clear, lakini vile akaja kwenye swala zima la video kupitia director Kenny, best director of Africa, amehakikisha kichupa kimekuwa ni kikali zaidi, na ukizingatia mandhari ambazo zimekuwa zikionekana kwenye nyimbo nyingi zimekuwa ni mandhari ambazo zinafanana, lakini kupitia ngoma hii ya La Vie kupitia mrembo huyu Tanasha Donna ni moja ya ngoma ambayo imekuwa kitofauti.
Sana, creativity zimekuwa ni nyingi sana. Hizi zote ni shout kubwa sana kupitia hapa Tanzania kutokea Director Ken ambaye anafanya kazi chini ya record label ya WCB. Vile vile watu wake wa karibu ambao wameonyesha love ya kutosha baada ya ngoma hii ya Tanasha Donna, inamaanisha watu wengi sana walikuwa nasubiria kupitia ile Donatella EP, yani ni ipi ambayo itadondoka, ni msanii gani ambaye ataanza naye, na tunaona kabisa Tanasha Donna ameamua kuwapa shavu nono zaidi Tanzania kwa kumshirikisha msanii ambaye pia anapatikana hapa Tanzania, akiwemo Wolper Stylish. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wake mkubwa sana, ni watu ambao wanasupport kazi ambazo Tanasha Donna amekuwa akizifanya. Romy Jons pia akiwa kama official DJ wa Diamond Platnumz ametoa naye credit yake kupitia ngoma hii ya mrembo huyu Tanasha Donna. So Tanasha Donna tunaona mziki wake unaweza kuwa ni mziki ambao una go ahead sana, kwa sababu tayari amekuwa karibu na lile soko la watu ambao wanafanya mziki mkali, lakini vile watu ambao wanakuwa wanaonyesha support kubwa sana kwenye mziki ambao umekuwa ukifanyika. Hii ni wazi kabisa Tanzania ni moja ya nchi ambayo inafanya vizuri sana kwenye swala zima la kimziki. Ukiachilia mbali basi Nigeria na nchi zingine ambazo zinapatikana Western Africa, basi Tanzania pia imekuwa inaonekana ni nchi ambayo inafanya vizuri sana swala lake la kimziki. Ndio maana tunaona bendera ya Tanzania, tuzo mbalimbali zimekuwa zikiwania na wasanii mbalimbali kupitia hapa Tanzania. List vile vile ya ngoma ambazo zinaendelea kuja kwenye EP yake Donatella EP bado ni nyingi sana, na bado vile vile soundtrack zake ni nyingi ambazo zimeonekana kuwa na shirikiana, yani moja kuwa na ngoma ambazo zimekuwa na collaboration. Na kidesign fulani kitanzania tuna expect ngoma yake nyingine ambayo atakuwa amemshirikisha msanii kupitia hapa Tanzania. Aidha itakuwa ni msanii kupitia collab ya WCB tena, ama atakuwa ni msanii mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi kupitia hapa Tanzania. Question mark zilikuwa ni nyingi sana. Tanasha Donna anaonekana alikuwa anamkubali sana mwanamuziki Vanessa Mdee kupitia hapa Tanzania. So inaaminika pia moja ngoma ambayo itafuatia basi inaweza ikawa ni ngoma ambayo inahusisha wasichana wawili ambao wanafanya muziki mkali zaidi. Mmoja atakuwa ni Vanessa Mdee, mwingine atakuwa ni mrembo huyu Tanasha Donna all the way kutokea Kenya. Ukichunguza kazi za kwanza, nazungumzia Radio pamoja na Easy ambazo zilifanyika na Tanasha Donna, alafu ukaziunganisha na hizi kazi ambazo ameanza kuzipromosha, nazungumzia kazi ya La Vie. Ni ngoma zipi ambazo unaona zinafanya vizuri sana? Ni Tanasha Donna amepanda grade la kimziki ama ni mtu ambaye ameanza kuzingua kabisa kwenye suala lake zima la kimziki? Kwa sababu tayari Radio na Easy ni moja ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana, ni ngoma ambazo pia zilimsaidia kufikisha sehemu fulani, hatimaye tukaanza kumuona kwenye nominees mbalimbali kama Afrima Awards na akanyakua pia vipengele hivyo. So Tanasha Donna kupitia upande wa Kenya amekuwa ni mmoja wa wanawake ambao wanafanya vizuri sana kwenye swala zima la kimziki, na ukiangalia sasa hivi ameamua kubadilika kabisa. Lile game la kuimba nyimbo nyingi ambazo zimekuwa na lugha ya Kiingereza zimekuwa ni mziki ambao hukubaliki sana kupitia Afrika Mashariki. So ameanza na design ya mziki ambao unakuwa unafanya poa sana kwenye Afrika Mashariki na ni mziki ambao umekuwa na support kubwa zaidi. So Tanzania tunaamini Tanasha Donna tayari amepokelewa vizuri sana na kazi yake hii ambayo ameitoa ikiwa inafahamika kama La Vie, na ikiwa kama tayari amemshirikisha moja mafahali kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Unajua ukizungumzia swala zima la MBOSSO ni legendary wa kimziki ambaye alianza kupitia kundi lake la Yamoto Band, akaja sasa hivi kupitia record label ya WCB na bado amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi. Lakini vile vile unaambia Tanasha Donna amekuwa concerned sana na kumzungumzia ama kufanya collaboration na MBOSSO kwa sababu MBOSSO amekuwa ni msanii ambaye anakubalika sana kupitia Kenya, Mombasa. So hii ni moja connection, moja collab ambayo inategemea kufanya vizuri zaidi kwa sababu tayari MBOSSO amekuwa ni moja fan base kubwa sana kupitia Kenya, lakini vile vile amekuwa anakubalika zaidi. Afu ukija Tanasha Donna pia amekuwa anafanya mziki ambao unafanya vizuri zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania. So support na love ya kutosha lazima mrembo huyu Tanasha Donna ataioccupy ndani ya mwaka huu 2020. Na kwa sababu tayari ameshaanza kudondosha soundtrack kupitia Donatella EP, basi inaaminika 2020 unaweza ukawa ni mwaka mwingine kabisa kumuona kwenye majukwaa mbalimbali. Hapa nazungumzia moja majukwaa makubwa kabisa kama Wasafi Festival 2020, kwa sababu inaaminika inabidi msanii awe na ngoma kali sana, awe na ngoma nyingi, na tayari hii itakuwa ni kama ngoma tatu, na hatimaye kabisa EP yake itapotimizika mwaka huu 2020, basi Tanasha Donna atakuwa ni mwanamuziki ambaye ameingia kwenye list ya wasanii wakali zaidi ambao wanatokea Kenya, lakini mwisho siku wamekuwa wanafanya kazi zao ama business zao nyingi zimekuwa zinakubalika zaidi kidesign fulani maeneo ya Bongo Tanzania. So haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna amekuwa akiendosha, lakini vile vile amekuwa akionekana kuja vizuri sana na kasi kubwa sana kwenye mziki ambao amekuwa akiuingia, ngoma ikiwa chini ya producer S2 Kids, lakini vile vile ameendelea kushirikiana na director Ken katika swala zima la kutengeneza kichupa kikali sana.
Unaambia S2kizzy amekuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana pamoja na Lizer. So enzi zile ambavyo Tanasha Donna alikuwa na muda wake ujauzito, tuliona hao ndio watu ambao alikuwa nao karibu sana. So huenda soundtrack zingine pia ambazo zinakuja kupitia record label hiyo ama kupitia EP ya Donatella, basi zikawa zimepitia mikononi ya S2kizzy pamoja na producer Lizer, kwa sababu tunaamini hawa ni moja ya maproducer ambao wanatoa kazi kali sana, lakini vile vile hawa wamekuwa ni watu ambao wametengeneza vipaji vingi sana. Tukizungumzia Bongo Tanzania, kumekuwa na wale maproducer ambao wakikudondoshia basi dondo lako, basi lazima ngoma zako ziwe ni kali zaidi. So Donatella EP tayari imeshaanza kutoka na ngoma ya kwanza kabisa ikiwa inakwenda kwa jina la La Vie, na kila kitu kinaendelea kuwa shwari zaidi. Mambo ni mengi, so unaweza ukachill hapo na kudondosha comment yako. Unaona upgrade ya muziki ambao Tanasha Donna ameufanya kupitia Donatella EP, inakuwa ni ngoma ambazo zinakuja kwa kasi zaidi ama ni ngoma ambazo inabidi ya chill na kuachana kabisa na swala zima la kimuziki. So subscribe, lakini vile vile usisahau kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.